Twaangamia, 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 twaangamia.
Tunakwisha, tunakwisha.
Twaangamia, twaangamia, twaangamia.
Tunakwisha, tunakwisha.
Paukwa.
Pakawa.
Pakawa.
Pauka.
Hapo zamani za kale paliondokea kisiwa kimoja kikubwa sana. Kisiwa kilikuwa na watu wa kila aina. Kulikuwapo matajiri na kulikuwapo maskini. Watu waliishi kwa furaha sana. Punde dubwana kubwa likaingia kisiwa kile na kukawa kutafutana. Dubwana likaleta balaa kisiwani. Kila aliyeguswa na dubwana alidhurika. Watu walitoka upele, wengine waliharisha, mara nywele kunyonyoka na vifo vikafuatia. Watu walipukutika wakapukutika kama majani kiangazi, wakapukutika, kila mtu akawa na lake, mara jini, wengine mzimu huo. Basi misiba nayo ikazagaa kila pembe. Wakati wakubwa wakijikinga, maskini watoto wanaachwa wakiangamia. Wakubwa wakaandika mabuku kupeana habari, wakabandika mabango kupeana tahadhari, lakini watoto wakateketea kwa kukosa habari zozote za kuwaokoa. Wakubwa kukwepa lawama wakajitetea. Mwiko kuzungumzia mambo haya kwa watoto, dini inakataza. O, mila haziruhusu. Dini inakataza. O, mila inakataza. Waongo, waongo wakubwa. Ni dini gani inayotaka na kufurahia waumini wake wafe? Ni mila ipi inayokataza kutoa mafunzo kwa vijana wake? Uongo, uongo mtupu. Hayo ni mawazo ya watu binafsi wenye roho mbaya, sio jali kabisa wakati watoto wanaangamia kwa visingizio vya dini na mila. Niseme nisiseme?
Sema.
Niendelee nisiendelee?
Endelea.
Basi watoto wakaendelea kudhoofika kwa kukosa elimu ya jinsia. Bwana lile likaendelea kuwadhuru, wakateketea, vifo vikawazoa, vikawazoa, vikawazoa.
Twaangamia, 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 twaangamia.
Tunakwisha, tunakwisha.
Twaangamia, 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 twaangamia.
Tunakwisha, tunakwisha.
Twaangamia, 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 twaangamia.
Tunakwisha, tunakwisha.
Odi, odi wenye
Nyumba yako hii shoga.
Vipi, una safari?
Safari?
Eh, naona unafua.
Shoga naye, mtu afui mpaka awe na safari. Idadi tu. Hey! Halo.
Haya mwenzangu, za tangu jana.
Unadhani mimi nina cha kusema? Ninamfikiria Suzi wangu. Msiba wa Fausta umenitia uoga.
Sio wewe tu. Hebu niambie toto la mtu lile lilivyokuwa limeenea vile.
Si mashavu hayo, si macho, si nini. Mungu amweke pema mtoto Fausta.
Mtoto kaisha vile mpaka anageuka kizuka. Nilitaka kukimbia au pale nilipotupa macho kwenye jeneza, mtu si mtu, kizuka si kizuka.
Cha kushangaza ni pale tunapoambiwa eti kafa kwa kukanyaga nyaya.
Kakanyaga nyaya? Mbona wengine wanasema eti kafa kwa ukimwi?
Wewe nawe unakuwa nyuma nyuma kama koti. Mtu kufa kwa kukanyaga nyaya, maana yake kafa kwa ukimwi.
Kiswahili cha siku hizi ni kigumu. Unanisaulisha kazi yangu. Lakini shoga, watu wanatafuta laana ya marehemu. Mtoto kama kile kife kwa ukimwi, ungeingilia kona gani?
Wewe unamwona Fausta alikuwa mdogo? Kubwa siku hizi si kuvunja ungo. Au ulikuwa unadanganywa na utakatifu wa usoni? Shoga, mtakatifu wa kwenye mwanga si lazima awe mtakatifu gizani.
Ah, bwana, mimi siamini. Labda angesema amemkuta hayo kwa kuchangia wembe, kuchoma sindano isiyochemshwa au kuongezwa damu yenye virusi vya ukimwi. Lakini jinsi ninavyojua familia ile, Fausta asingeweza kufanya au kufanyiwa mambo haya. Kwanza Fausta alikuwa na afya njema sana katika uhai wake.
Chanzo cha kifo cha Fausta ni zinaa. Shoga, mbona umekuwa mgumu kama mpingo?
Fausta alikuwa mtoto sana, mtoto wa darasa la 5, mambo haya asingeyajua.
Mwenzangu, kwa nini tubishane? Haya taji vaa wewe, umeshinda.
Shikamoo mama.
Maraba Suzi, pole na shule.
Asante mama.
Kile kitoto vile kilivyokuwa, si kama hiki changu.
Kama Suzi eh? Watoto mbona watoto? Hey, sina hadisi mie. Haya, hizo kanga mbona unanitoa roho mie? Kifua simkingii maana siwi naye. Ayo maneno kanga ulichagua shoga.
Hizi kanga niletewa zawadi na wifi. Nilishindwa kuzikataa, lakini sipendi maneno yake. Sasa hivi wanawake tuna shida. Unaweza kuzunguka mji mzima, kila kanga unayoiona, rangi, maua na hata mpangilio wake mzuri, lakini soma maneno yake, yamejaa kejeli, ushari, ugomvi na kusengenyana na kufumbiana mafumbo ya kila aina. Mimi sipendi kabisa jambo hili. Zikuta zingine zimeandikwa wembamba wa reli,
Treni inapita.
Sasa haya si matusi?
Ushamba huo lazima uende na wakati.
Niende na wakati? Hapana. Nawashangaa hata wale wakina mama. Wengi wao wamesoma mpaka wamemaliza vidato. Na wakuta wamekaa na watoto wao wanaangalia picha za matusi. Niende na wakati au kupotea na wakati? Shoga, watu tunachanganyikiwa. Tumebomoa gara imara ya kuhifadhia maadili yetu ya asili. Na sasa tunatukuza gara iliyojengwa kwa miti dhaifu ya kigeni, miti inayoungua kama mabua, miti ambayo haipatikani kiurahisi hapa kwetu, miti ambayo gharama zake hatuzimudu. Sijui tunaelekea wapi.
Kwa mashairi na kuvulia kofia siku nyingi. Mwenzio anatoka dukani kununua doti ya kanga. Shoga, nisipoteze azima yangu bure. Nataka nikammalize mbaya wangu. Makapela kibao, mume wangu wa nini?
Ufalume wako uko mashakani nini?
Lakini leo nimefika kikomo. Ndo mwisho kumvumilia huyu nguru anayechimba ndoa yangu.
Hilo halitakusaidia. Utamaliza kanga zilizoandikwa kila aina ya maneno, lakini tatizo litabaki pale pale. Dawa yake kulizungumza na kulipatia ufunguzi katika baraza la wazee.
Ngoja kwanza nimpashe, najua litamuuma tu. Kwa heri.
Huyo mbaya wako atakujibu kwa kukuvalia kanga iliyoandikwa mumeo ni naye, makapela wana ukimwi. Suzi! Suzi!
Abema.
Hebu njoo hapa. Hii nini? Nakuuliza hii nini? Nakuuliza wewe hii nini?
Vidonge.
Vidonge vya nini? Wewe mtoto mdogo, hivi vidonge vya majira vya nini? Vidonge vya kuzuia mimba vya nini? Nieleze leo, fedhuli wewe. Kumbe umejitumbukiza kwenye uchafu huu. Nani kakufundisha?
Nani kakufundisha upumbavu huu? Nakuuliza wewe, nani kakufundisha upumbavu huu?
Dada.
Nani kakufundisha upumbavu huu nakuuliza?
Hivi tena jamani? Mbona mnataka kuuana hivi?
Eh bwana, heri kuulia mbali kisilani hiki. Hebu angalia uchulo huu wa mkwe wako.
Nini?
Nini? Mwanetu huyu kashakuwa sasa. Anabugia vidonge vya kuzuia mimba. Wewe unataka kuniumbua mimi wewe, wewe mbwa mweusi wewe? Eh? Haujapita muda. Sasa hivi najitapa kwa shoga yangu. Ati kuwa mwanangu mtakatifu. Kumbe mtoto bado huyu.
Haya, nenda ndani. Nenda Suzi. Lakini dada, unatafuta kesi ya bure. Jinai hiyo, gharama zake hatuzimudu. Hii tunaelekea wapi?
Potelea kwao, lakini haiwezekani. Mpaka niambie na kuchezea mchezo haramu nyoka wewe.
Lakini sasa dada, haya ndio yale nilikuwa nakusimulia jana juu ya marehemu Fausta ambaye hata madaktari walithibitisha kwamba alikufa kwa ukimwi. Upepo umebadilika sasa. Hawa vijana wetu wapewe elimu ya familia ikiwemo hii ya jinsia. Watoto waambie wazi juu ya mambo haya ya mapenzi na hatima yake,
Tena ishia hapo hapo kaka. Huko sindiko kunifundisha mwanangu umalaya. Umfunze mwanangu habari za ngono. Ilitoka wapi hiyo?
si kwa maana unayofikiria.
Kumbe.
Elimu hii inalenga kwenye kuwaonyesha wenetu madhara ya kufanya ngono kabla ya wakati wake, yaani ndoa.
Karibu jirani. Karibu sana jirani.
Salama hapa. Naambiwa huko kwenye nyumba ya jirani kuna tafulani. Haya, kulikoni?
Dada kavikuta vidonge vya majira kwenye nguo ya binti yetu Suzi.
Ai, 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 la haula wala quwata. Weye, hiki kitoto? Hapana, siye.
Ndiye
Kitoto hiki kimefanya nini?
ngono zinaa.
Oi, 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 toba. Kile si kitoto kama cha kwangu.
Sasa ndio hivyo jirani, lakini ndiyo nilikuwa nikimwasa dada kwamba kupiga sana sio ufumbuzi, maana
Kumbe afanyeje?
Heri unisaidie, maana naona mie hatuelewani. Oh, elimishwe jinsia. Oh, ajijue. Ajijue nini huyu? Wakati wa kujijua bado, atajijua mwenyewe bila kukalishwa kikao.
Bwana we, nyie ndio mnaharibu watoto. Kiboko na mijeledi ndio dawa yake, wakati wao bado. Toka lini jamii yetu ikaruhusu ukalishana kitako na vitoto ukavieleza habari za ngono?
Mie nikae hapa nafungua kinywa changu. Sasa wanangu mfanye hivi na vile, eti mimba itoke. Ha, uchulo huo.
Huko siko jamani.
Haya wenzangu, purukushani za nini?
Dada kakuta vidonge vya majira kwenye nguo za Suzi. Sasa kamdunda we. Mie nikamwambia hilo silo jibu la kumuokoa mtoto. Vema basi, aelimishe madhara makubwa ya kufanya ngono kabla ya wakati wake. Akielimishwa kwa kina hawezi kusubutu. Sasa nimekumbana na upinzani na jirani hapa, alivyokuja ndio kabisa.
Kuna maana kupewa elimu ya jinsia kama inavyoshauriwa?
Asa
Hilo ndio mie nililofanikiwa. Mwenzio nimeombea mama Ana akae na mabinti zake, na mimi nikae na vijana wangu wa kiume. Tufanye kazi hiyo kwa makini sana, tuwaelimishe juu ya madhara ya tabia hiyo kwao binafsi na kwetu sote. Hatukubakiza kitu. Dunia imeharibika sasa bwana. Mzazi usipomfunza, walimwengu watamfundisha. Tena sasa si maadili bali njia potofu,
mzazi ndiye mwalimu wa kwanza.
na ndiye bora.
Watu wanasingizia mila na desturi, na wengine oh, dini zinakataza. Mbona hizo taasisi zilikuwepo miaka yote? Lakini madhara yatokanayo na zinaa ndio kwanza yanaongezeka. Dini na mila zimeshindwa kumaliza tatizo hili.
Mie bwana sikubaliani nanyi, sithubutu mie. Nimemshikisha nyuti kwa ukali tu, hawezi kuthubutu kufanya mambo hayo mpaka nitakaposema haya, endelea. Watoto shemeji, watoto si wa kujadili nao kwa lolote lile, sembuse swala nyeti kama hili.
Basi bwana, wewe tuache hapo, usituharibie nyumba yetu.
Wewe ni unataka kuharibu. Hebu niache mimi.
Shemeji, wewe msikilize kaka yako, asemacho ndicho hasa. Mimi mpaka nimepewa kitabu cha takwimu kinachoonyesha matatizo ya upataji mimba shuleni. Huo ni ushahidi wa wazazi wa Wizara ya Elimu na Utamaduni.
Suzi, hebu nenda nyumbani kamwambie Ana aniletee kitabu kile cha kijani.
Haya.
Haya mambo si rahisi hivi kama tunavyotaka kuyachukulia. Haya, angalia. Mwaka 1991 watoto 38 wa darasa la tatu walipata mimba. Mwaka huo huo watoto 230 darasa la 4 walipata mimba. Najua nikikutajia darasa la pili hautaamini.
Sasa hao si watoto kama Suzi na Ana tu.
Tena wengine watoto zaidi. Kwa hiyo tatizo hili nchini ni kubwa. Tusijidanganye kwamba wanetu ni wadogo sana, ambao eti tukiwafokea tu na kuwapiga watanusurika.
Hivi si nimewaambia niacheni na Suzi, hamnielewi? Suzi ni mtoto, nitamshikisha adabu, hawezi kurudia tena.
Mimi bwana nitaendelea kusisitiza juu ya elimu hii. Watoto wajazwe elimu, waone uchafu na hatari ya kufanya haya, sio kuwatia hofu tu. Je, leo ukifa ama ukilazimika kuwa mbali nawe, si atafanya tu, maana mtia hofu hayupo. Kwa nini hili hatulielewi?
Tutaendelea kuwaelimisha wazazi umuhimu wa elimu hii.
Hatimaye wataelewa.
Suzi! Suzi! Kapita wapi huyu mtoto? Mwenyewe au kivuli chake? Hapana, mwenyewe. Suzi! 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 Mambo. Nakusalimu mtoto Suzi. Vipi?
Kuanzia sasa mimi na wewe basi. Chupu chupu ni wewe na mama. Shauri ya vidonge ulivyonipa. Mimi nilikataa, lakini wewe ulinilazimisha nikae navyo.
Umepigwa mpenzi?
Toka hapa. Mimi nimekuambiaje? Achana mimi Joti.
We Suzi we. Huko kupigwa tu. Je, ungetolewa mkono au shingo?
Yaani una huruma hata kwa haya ulionikuta? Niachie niondoke mie. Na vidonge vyako vyobaki nitavitupia mlangoni kwenu.
Da! Shetani gani huyu kaingilia furaha yangu? Huyu ni Suzi kweli au nani? Suzi! Suzi! We Suzi we!
Mshikaji Joti, mbona umetuanika juani hivyo?
Kwani vipi jamani?
Eti vipi? Sisi tuliagana tukutane kijiweni pale.
Sawa jamani. Lakini masaibu yalionikuta ni wenyewe mtanionea huruma.
Wacha wewe. Una story?
Tulieni basi. Niwape story. Basi. Juzi Jumapili mie si niliwaambia nabaki pale dukani na bana kumsubiri mtoto Suzi.
Ehe, ndio.
Basi bwana. Ile naanza tu kunywa soda, mtoto huyo. Wacha moyo unipwite. Pwi, pwi, pwi. Du, kama nimefumaniwa vile.
Nikamuuliza, Malkia, ndio umekaa sio? Ndiyo, nina haraka, mama ananisubiri. Ah, nikamwambia poa mtoto. Mama nyumbani, Joti mtaani mshefu. Basi vup, nikamdaka tukazunguka pale nyuma mtaani na kukaanga chips. Mtoto hajapumua, kuku na chips. Hajainua ulimi, milinda, mtoto hoi. Mtoto nimembana kona hiyo. Mungu tu anatuona. Piga domo, piga domo, piga domo. Nikashinda kwa maneno machache tu. Mara moja tu. Hakuna mimba, sisi watoto. Tia nguvu tu, nikafufua katoa midonge ya kuzuia mimba. Mtoto akabaki mtupu, hana utetezi. Nikamtia kwa pani mguu.
Oya du, Joti mshashi kweli ya.
Tulia basi. Hao mpaka kwenye gesi ya Msomali. Kulipia 300 tu ndani.
Ulitumia kondomu?
Shiti wewe. Kondomu nini bwana? Unaweza kula pipi na ganda lake wewe. Sasa tulieni basi. Leo mtoto kanitolea nje. Tena mkali pilipili si kitu. Oho. Kumuuliza kabondo ya mama yake baada ya kukutwa na vidonge nilivyompa. Basi kaapa hataki kuniona tena.
Ah, kamba zake tu zile, ndivyo alivyo wasichana kujitia hasira. Kuone tu unavohaha. Suzi, nakwambia ana lolote atakutafuta tu mwenyewe.
Oh, washikaji vipi? Mbona njiani hivi?
Tumehamisha kijiwe.
Wapi Jumbe, mbona mbio hivyo?
Leo si ndio siku ya picha ya X, mmesahau?
Ndio tumesahau.
X ndo picha gani?
Ah, acha ushamba wewe. Hujui mkanda wa vidole vya ngono? Mambo ya mapenzi.
Unaona kila kitu.
Oya. Tutoke hapa. Si mnaona nyumba za watu na mwalimu anakaa pale. Akitusikia je?
Wewe vipi wewe? Mwalimu anakupa kula? Hii nchi ya demokrasia bwana, unajiamulia upendalo.
Yap. Ukimtaka Suzi, chukua picha ya ngono, matusi angalia.
Pesa yako tu.
Sio zamani wakina mama utasikia vibaya kuangalia magazeti ya picha ya uchi mtaota. Sinema za X ni za wakubwa tu. Siku hizi tunaangalia vyote, nani ataota?
Hakuna. Hakuna.
Tuweze tu ni tuwai picha, senti zako tu.
Unajua Suzi, hiyo miezi miwili iliyonikaushia hata kukonda nimekonda.
Uongo wako tu ndio lugha yenu nyinyi wavulana.
Niamini.
Sitaki kuamini, niache mie niende zangu.
Suzi. Hayo si yashapita Suzi. Tuanze upya basi. Suzi, nina zawadi kede kede nimekukusanyia.
Nishakwambia sitaki tena kufanya tena hayo mambo. Mbona unielewi wewe?
Mtoto Suzi, mrembo gani wewe usiojua kusahau yaliyopita na kusamehe? Mtoto Suzi, mrembo gani wewe usiye na huruma?
Niache niende zangu, nitapiga kelele. Ma!
Sawa, tutaonana Suzi. Mie nishakufanyia hisani sana. Kumbuka hela nilizokupa nilipokusaidia masomo mpaka unafaulu darasani, na mwalimu Kishoto anakupa zawadi. Shukrani ya punda ni mateke. Sasa tusijuane, we pita chini, mimi nipite juu.
Yote. Yote.
Nini? Unasemaje?
Kwa hiyo ndo umekasirika? Yote ndo umekasirika?
Ubaya ubaya tu. Unanitisha nini? Wasichana chungu mzima.
Ndio maana mie nilikuwa nakataa. Nishaambiwa kwamba una wasichana wengi shuleni na mitaani kwetu.
Nani kakwambia? Nani? Uongo tu.
Ndio unakataa nini? Yolanda sio msichana wako? Gelda je? Na wewe sikujua.
Mimi unanisingizia.
Toka hapa. Mie ndo maana nikaamua kuachana na wewe.
Kwa hiyo
Hapa kama umewaacha hao wasichana.
mifupa ya babu yangu udongoni.
Ah, Chausiku yule anakuja mwenyewe.
Ndo nani?
Chausiku ni jirani yetu, huwa anauza vitumbua. Akinikuta na wewe atanisemea nyumbani.
Kwa hiyo utakuja usiku geto?
Ah, nitakuja jioni. Nitaaga naenda tusheni, tutapanga nitakapokuja.
We Joti, yule kinyago wako anakimbia nini?
Nimemfukuza, anajigonga gonga kwangu.
Wewe usinifanye mimi bwege mwenzio. Unasikia Joti? Mimi mjanja wa mji, eti anajigonga gonga. Toka hapa, wewe ndio unajigonga gonga. Wewe na visichana vyako hivyo, itawachomeni moto mie. Nyie mnijue. Oho.
Ni chau au?
Toka hapa, nimesikia habari zako. Kila msichana unamtaka. Mie nakununulia fulana ya mazoezi, wewe unakionga kinyago chako kile. Bisha, nimemkuta Jelda kaivaa kwenye netball. Nikikupa hela ya kununulia peni, wewe unanunulia bazoka visichana vyako.
Lakini chau.
Nasema ukome kabisa kuanzia sasa hivi.
Joti, Joti.
Ameondoka nini? Joti!
Vipi washikaji?
Hivi una matatizo gani lakini?
Najisikia kuumwa bwana. Oma oma hivi.
Kwani vipi? Wewe si tulikubaliana tukutane kijiweni? Mbona sasa umezama na vidosho vyako huko? Toka juzi unalalamika kuumwa. Sasa utapona kwa mwendo huu? Yes, mshua Joti. Nimekucheki na mtoto hapa. Una mzizi nini?
Kwa nini? Ukusikia kwenye ile picha ya jana kwamba mapenzi ni tiba?
Sasa ndio kuparamia wewe wasichana wakubwa mtaani. Kili juu ya cha usiku, yule msichana mjuzi wa mji ambaye pia anachukuliwa na yule Mpemba muuza duka.
Ndio ushua wenyewe, wewe utabaki tu kusifia. Uchangamke na wewe tukakusifia.
Nachangamka.
Una lolote usituzuge hapa. Mimi na wasichana wangu, Chogo naye anayo vile vile. Joti ndio huyo. Wewe unalemaa tu. Pale darasani umebaki wewe na Jumanne na marafiki zake.
Mpashe huyo kazidi.
Sasa bwana, kwenye grupu letu hatutaki ni watu kama nyinyi wa shamba. La sivyo tutakutoa umemba.
Dume zima linaogopa wasichana.
Siogopi mimi.
Mbona umemshindwa? Kila siku unamsubiri njiani, mara uende dirishani kwao na bado umpati.
Jamani, najisikia vibaya na kifua kinawaka moto. Oh. Oh.
Ehe. Ana yule anakuja. Ndio mwenyewe. Joti, ngoja nikupeleke nyumbani. Sasa mwanangu, leo ndio leo. Umesikia? Nini?
Nasikia.
Hakikisha leo ndege mjanja unasa kwenye kubobo.
Yaani una maana?
Hiyo ndo maana yangu. Mnyonyoe manyoya leo, ole wako mkosa.
Lami. Leo ni leo.
Karibu sana jirani. Karibu.
Starehe.
Basi bwana, ndio hivyo tena. Maradhi yameshika hatamu. Hata Joti si Joti tena.
Ndiyo mama watoto kanipasha. Mie toka siku ile niwaone hospitali sijakaa mjini. Nilikwenda zangu shambani kupambana na nyani wala nafaka. Ndiyo kwanza nimebandika mguu nyumbani na kuambiwa mruhusiwa kurudi nyumbani.
Bwana, sasa tumemwachia Mungu tu. Maana kama matibabu sasa kikomo. Mtoto kala mizizi ya aina zote na hao waganga wamemaliza makombe yao yote. Lakini ndiyo hivyo tena. Hebu Mama Joti,
Rabeka.
mlete mgonjwa jirani anataka kumsalimu. Sasa huko hospitali nako ndio wataalamu wamekuja na matokeo ya kutisha.
Sasa mtani, mimi nafikiri bado hatujafika kikomo. Mafundi hawaishi, kila mmoja na mkono wake.
Kweli shemeji.
Hivyo mimi nimeonelea kungefanyika jitihada niwapelekeni kwa fundi mmoja aitwaye Chongo. Huyo bwana hashindwi kitu. Mtu anarudisha misukule nyumbani, atashindwa nini tena?
Ndiko wapi huko?
Huko Luhota, madamu nimerudi, hakuna wakati wa kupoteza.
Sasa sijui hizo gharama sasa.
Karibu.
Karibu mtani, karibu.
Haya, za kushindwa tena na wagonjwa.
Wapo hawa, wapo tu.
Hujambo mwanangu Joti?
Shikamoo.
Marahaba, pole.
Asante.
Gharama si kitu kaka, bora uzima. Binadamu tupoteze vyote, lakini si uhai bwana.
Vipi tena jirani?
Tulikuwa tunajadili kumpeleka mgonjwa kwa fundi mmoja huko Luhota. Huyo anajua dawa kweli kweli.
Jamani, samahani sana.
Bila samahani.
Mimi siafiki mpango huu mpya. Janga hili kweli limetukuta. Mtoto yuhoi. Hao mafundi mnaozidi kuwataja karibu wote tumewamaliza, na kila mmoja alikuwa na neno lake. Haya, kuku wangapi wameisha huko? Mbuzi na kondoo, je, ng'ombe? Lakini hali inazidi kuwa mbaya. Sasa huko hospitali wataalamu wametupa jibu.
Hakuna hakika.
Ni vyema kwanza kuamini matokeo ya uchunguzi. Haya, wanasema mtoto ana ukimwi. Sasa huu ni ukweli wa kwanza, hatuna budi kuukubali, japo unauma. Na ukweli wa pili ni huu wa kwamba ugonjwa huu hauna tiba. Ushahidi uko wazi kabisa unavyoona wanaopata ugonjwa huu. Kwa hivyo si busara pia kuongeza matatizo hali ukweli tunaujua. Mtani, ushauza rasilimali zako kuuguza mtoto, ushajitia umaskini wa kuhangaika. Sasa leo daktari ameweka mambo wazi, bado uuze hazina yako kwa jambo ambalo hutolimudu. Tumwachie Mungu sasa. Daktari kashauri matunzo mema ya mgonjwa ni upendo, kwamba mgonjwa asitengwe, maana ukimwi huambukizwi kwa hewa. Mgonjwa apewe chakula bora, na yanapojitokeza magonjwa mengine Kama malaria, apelekwe hospitali kwa tiba.